Hapa ni nyumbani kwa mbunge Omar Mwinyi, mmoja ya wazazi walio na watoto katika taifa la Ukraine. Tunampata nyumbani akiwa na wajukuu wake, akiwaza ni hatua zipi zitachukuliwa kuhakikisha binti yake amefika nyumbani kutoka taifa hilo ambalo sasa linakumbwa na vita. Yeye pamoja na wazazi wenzake Kenya wanaishi na wasiwasi kuwahusu watoto wao waliokwenda kusomea utabibu.
Lakini mko sawa hapa mliko?
Njia ya pekee ya mawasiliano na bintiye Asia Abubakar ni kupitia simu za WhatsApp.
Mko wangapi?
Si tuko wanane. Eight.
Wanane. Ambao nyinyi mko ready to fly out ikipatikana flight.
I'm not ready to fly out, as in wanane ni tuko hapa, lakini like mimi, if it's possible, hata leo if kama iko flight.
Katika mazungumzo hayo tunafahamu kuwa Asia Abubakar na wenzake wamefika Poland ambako wana makataa ya siku 15 kuondoka.
Kwa serikali iweze kukusaidia ni wewe utoke ujipeleke kwenye boda huku katika nchi ambazo ziko salama, ndio serikali sasa iweze kukusaidia upande wa kukupatia usafiri pengine ama mipango ya usafiri kurudi nyumbani. Wale wa Ukraine peke yake ndio wanapewa priority. Hawa wamefika na mbele, lakini hakuna mtu anawashughulikia. Wametembea kwa masaa karibu 20 na kitu, wamechoka, hawana namna na hawezi kupatiwa msaada wote kwa sababu si nationals wa Ukraine na wako katika nchi ya Poland. So tungesema kimataifa pia tunatakiwa tuache hii mambo ya ubaguzi because wanadamu wote ni sawa na hakuna ambaye ni bora kuliko yule mwingine.
VOA imearifiwa kuwa wanafunzi 39 kutoka Ternopil, 5 kutoka mji mkuu wa Kiev na 8 kutoka Lviv wamefaulu kufika Poland baada ya kutembea kwa zaidi ya masaa 7. Serikali ya Kenya iliwaagiza Wakenya wote waliokuwa katika taifa hilo kufika Poland ili kupata msaada. Wanafunzi hao wanaiomba serikali ya Kenya kuwasaidia kurejea nyumbani kabla ya muda waliopewa kukamilika. Kulingana na Wizara ya Elimu na Sayansi Ukraine, mataifa ya Morocco, Nigeria na Misri yana idadi kubwa ya wanafunzi nchini Ukraine. Inakadiriwa kuwa zaidi ya wanafunzi 20,000 kutoka mataifa ya Africa wako Ukraine. Amina Chombo, VOA, Mombasa.